Labour Principal Secretary ShadrackMwadime has now said that nearly 1 million young Kenyans graduate every year from universities, colleges, technical institutions and polytechnic. However, he noted that the current economy can only absorb about 300,000 young people through government employment, public service and the private sector.
Vijana ambao wanatoka shule, wengine ambao wanatoka colleges, university, wale ambao wanatoka polytechnic, wale ambao wanatoka institution yoyote ni karibu milioni 1 kila mwaka. Uchumi wetu kwa sasa unaweza tu kuandika vijana 300,000, na hapa nazungumzia kuhusu zile kazi ambazo zinapatikana kwa serikali, public service, na pia zile kazi ambazo zinapatikana kwa private companies. Sasa 300,000, 700,000 wanaenda wapi?
Mwadime said this leaves nearly 700,000 youths without employment annually, calling for collaboration among political leaders, religious institutions, and government agencies to find lasting solutions.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tuliangazie sana, kila mmoja wetu, yoyote ambaye ako na uongozi wa aina yoyote.
He added that the government has expanded access to overseas employment opportunities to help young people secure jobs, become financially independent, and improve their future prospects.
Na ndo kwa maana sisi kama serikali tumeamua wengine waende wafanye kazi huko ng'ambo, lakini unakubali na mimi Bwana Mwakoma, huwezi kuambia kijana ambaye amehitimu, amemaliza shule, amemaliza college kwamba kijana yeye, subiri wakati uchumi utapanuka tutaweza kukuandika. Wewe unataka uendelee kimaisha. Ni kijana anataka aoe, awe na familia yake, aweze kujimudu, anunue gari, aanze kujenga nyumba. Siwezi kuambia kijana subiri tu, oh, hii mambo haya yataleta brain drain. Enda akafanye kazi kila hata kama ni miaka 3, 4, 5, zile pesa ambazo unapata urudi nyumbani kama sonko. Kile ambacho sisi serikali lazima tufanye ni kijana huyu anaporudi nyumbani tuhakikishe kwamba mazingira ambayo tumemtengezea ya biashara yake aweze kufaulu.
PS ShadrackMwadime did not leave without an advice to the youths who are seeking employment.
Wawe na imani, kwa sababu uongozi unajaribu vile unavyoweza. Mimi naweza kusema kama Shadrack Mwangolo Mwadime najaribu sana ili niweze kufungua milango hiyo. Wawe na imani, kama ni biashara wataweza kuanzisha kupitia Nyota, ile msaada ambao tunawapatia watumie hiyo. Kama ni mkopo kutoka kwa Youth Enterprise Fund watumie hiyo. Kile ambacho kinahitajika zaidi ni imani kwamba utaweza kufaulu. Usikufe moyo useme kwamba hautaweza kufaulu kwa sababu ya jinsi mambo yalivyo, utaweza kufaulu.
Gabriel Mwakoma, Voi, Taita Taveta.